Anakuja na ako na lengo, na lengo yawezekana ni kukuponya, lengo lake yawezekana ni kukuinua, lengo lake yawezekana ni kukuweka katika viwango vingine, lengo yake yawezekana kwa wale ambao wanataka kujenga, yawezekana anakuja na lengo la kuperfect ujenzi ambao umekuwa ukitamani ya kwamba ukaujenge. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba twende tumwamshe, ni kwa maana amelala. Ya kwamba twende tukamwamshe. Naenda kumwamsha rafiki yangu ni kwa sababu ako chini. Naongea kwa yule mtu ambaye ako chini. Umekuwa katika mavumbi kwa muda, umekuwa hauwezi kwa muda, umedharauliwa kwa muda, umechekelewa kwa muda. Leo hii andiko limeshuka ya kwamba Yesu ako, ya kwamba Yesu ako na ako na lengo na maya, ako na lengo na makusudio, na makusudio yake lazima yatimie. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia kile Yesu amekusudia, ni lazima kitatimilika, ni lazima kitatimilika. Nasema lazima kitatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Anashuka na malengo, na malengo yake lazima yatimie. Mapenzi yake hayazuiliki. Hakuna mwanadamu awe na fedha, hakuna mwanadamu awe na mali, hakuna mtu awaye yoyote, hata kama wanamsemi, hata kama wana usemi mkubwa mkubwa, Bwana Yesu anaposema anatenda, ni lazima atakutendea. Akasema ya kwamba naenda kumwamsha Lazaro, na alienda akamwamsha. Kwa hivyo Baba anapokuja kwa maisha yako, mapenzi yake ni lazima yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma 24 akasema ya kwamba mumemuweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza waliokuwa wamekuja kuomboleza kifo na matanga ya mpendwa huyu, akawauliza, je, mmemuweka wapi? Mmemuweka wapi rafiki yangu? Asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe huu kwa anga la moto ya kwamba Yesu hapo anakuuliza, walikuweka wapi? Walikuweka wapi? Sijui walikuweka wapi? Waliweka ndoa yako wapi? Sijui waliiweka wapi? Lakini amesimama hapo anauliza ya kwamba umekuweka wapi? Ni kwa maana masaa yamewadia, ni lazima afufuke, ni lazima ainuke tena, ni lazima asimame tena, ni lazima aanze kuenda tena. Masaa yamewadia. Mimi Mungu nimefika, mimi Yesu nimefika, mimi Mungu nimefika. Ninataka kumtendea ndugu yangu yale mema ambayo naweza tenda. Umemuweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumewekwa katika makaburi, wengine tumewekwa katika machupa, tumefunikiwa, wengine tulizikwa na watu wa kwetu zamani, walichukua vitu vyetu wakaingiza makaburini katika watu ambao walikufa, ili kwamba tusiendelee. Na ndio maana leo unasimama, kesho umeanguka. Leo unaanza biashara, kesho biashara haiko. Leo uko mzima, kesho uko unagonjeka. Umekuwa on and off, sababu ni kuna mahali umewekwa. Leo Bwana amesimama anauliza, umemuweka wapi? Ndio maana nimefika, ninataka kutenda, ninataka kuperform, ninataka kuperfect. Na Bwana atendee mtu, na Bwana atendee mtu leo, na Bwana atendee mtu, na Bwana atendee mtu, na Bwana atendee mtu, na Yesu atendee mtu. Haijalishi walikuweka wapi, lakini uko kwenye ibada hii leo, ninakuhakikishia Bwana anataka kujua mahali penye uliwekwa. Bwana anataka kujua mahali penye walikuweka, haijalishi ni wapi, hata kama umefunikiwa kwa mtungi, Bwana amesimama Kujua, na atakapojua lazima atakutoa. Kuna wengine tuko katika machupa, ukijaribu kupiga hatua unarudi, ni kwa sababu umefungiwa. Ukijaribu kusimama unainama, ni kwa sababu chupa ni ndogo, ni kwa sababu chupa ni ndogo, ni kwa sababu chupa imekuzuilia, vizuizi vimetuzunguka. Bwana amesimama anauliza, uliwekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yaliwekwa wapi? Bwana Yesu anataka kujua. Ndoa yako iliwekwa wapi? Bwana Yesu anataka kujua. Watoto wako waliwekwa wapi? Bwana Yesu anataka kujua. Bwana Yesu anataka kujua. Mume wako waliwekwa wapi? Bwana anataka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia katika ndoa, ukadhani ya kwamba nitaishi kwa furaha, ukaingia pale ukapata ni mateso na machungu na vilio. Si kwamba mume anataka, si kwamba mke anataka, lakini kuna mahali uliwekwa, na ndio maana leo hii Bwana anauliza ya kwamba uliwekwa wapi? Ninataka nikutoe, ninataka nikutoe. Uliwekwa wapi? Ninataka nikutoe. Hiyo ndoa iliwekwa wapi? Ninataka niitoe. Hiyo kazi iliwekwa wapi? Bwana anataka itoe. Na ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni leo kwa wale walio imani, nasema ya kwamba ni leo kwa wale wanaomwamini Bwana. Natangaza ya kwamba ni leo, natangaza kwamba ni leo, natangaza kwamba ni leo kwa wale wanaotaka, natangaza kwamba ni leo kwa wale wanaomwamini Yesu, natangaza kwamba ni leo. Leo ndiyo ile siku, leo ndiyo ile siku ya mtu kutolewa, ya mtu kufunguliwa, ya mtu kuwekwa huru. Bwana Yesu anauliza, umemuweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi? Ako wapi Lazaro? Nataka nimuone. Yuko wapi hiyo ndoa? Nataka nione. Wako wapi hao watoto? Ninataka niwaone. Umepeleka watoto shuleni, wanasumbua, hawasomi, wanatoroka, na umelipa karo. Si kwamba wanataka, kuna mahali waliwekwa, kuna mahali wamefunikiwa, kuna mahali wanatesewa, kuna mahali mtu ameshika remote hata ana control maisha yao, hata ana control maisha yao, lakini masaa yamewadia, masaa ndiyo haya, masaa yamewadia, masaa ndiyo haya, lazima watolewe, lazima watolewe. Nasema wanatoka, nasema wanatoka, leo hii wanatoka, leo hii wanatoka, leo hii wanatoka, ni kwa maana imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 1:6, Bwana akamwambia Musa na kuambia aya kwamba ambia hao wana wa Israeli walipozunguka kwenye mlima huu, imetosha. Kwa hivyo leo nimekuja niambie mtu mchana wa leo kwa ibada hii ya leo ya kwamba imetosha, ya kwamba imetosha. Ulivyokaa katika makaburi imetosha, ulivyokaa katika makaburi nasema imetosha. Bwana ameniambia nikuambie ya kwamba imetosha. Bwana ameniambia nikuambie ya kwamba imetosha. Bwana ameniambia niambie mtu ya kwamba imetosha. Ulivyolia vyatosha, ulivyochekelewa vyatosha, ulivyodharauliwa vyatosha, ulivyoonewa vyatosha. Nasema imetosha, nasema imetosha. Ni kwa maana Yesu amesimama na anauliza ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi? Hiyo ndoa iko wapi? Hayo masomo yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba wanao ni wajinga. Si kwamba wanao hawaelewi mwalimu anapofunza. Mbona wanaanguka mitihani? Mbona wanashindwa mitihani? Mbona kuna mahali waliwekwa, kuna Asifiwe. Wakati mmoja tukawa katika maombi ya kufunga na kuomba, tulikuwa kwa kanisa huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa naishi kwa boma fulani, na kando hii pia kulikuwa na mama fulani ambaye alijulikana kuwa hatari sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe huyu mama alikuwa amechukua kalamu za watoto wangu. Nakumbuka hiyo siku mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba kama kuna mtu alichukua kitu chako kwa nia mbaya na kwa malengo mbaya, leo hii kinafanyika tanzi kwake na anaenda kukiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka usiku nilipokuwa ninalala, maono yakanijia, huyo mama amekuja kwenye fence ananiita, "Mama Brenda, Mama Brenda, Mama Brenda." Nikatoka nje, amesanya makalamu kwa mkono hivi, amesanya makaratasi kwa mkono hivi, akaniambia, "Pao, vitu zako unaweza chukua." Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akutendee, na Bwana akutendee, na Bwana akutendee, na Baba akutendee. Alivyonitendea mimi, nasema na Baba akutendee, nasema na Baba akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukitoka kwa hii ibada unafanyika tanzi kwa maadui zako, unafanyika tanzi kwa wanaokuchukia, unafanyika tanzi kwa wanaokuendea uganga, unafanyika kamba ya kuwanyonga, unafanyika kamba ya kuwanyonga, unafanyika kamba ya kuwanyonga, unafanyika kamba ya kuangamiza, unakuwa tanzi kwa maadui zako. Na itendeke, na itendeke, na itendeke, na itendeke, na itendeke, na Bwana tende huo, na Bwana tende huo, na Bwana tende yule. Nasema na itendeke, nasema na itendeke. Ah, itendeke. Imetosha, imetosha, wamenihangaisha, imetosha. Ati nataka nikule wako tuna mimi. Ah, nikifikiria kuvaa vizuri wako na mimi. Leo baada ya hii ibada nafanyika tanzi kwao, nafanyika kama ya kuwanyonga, nafanyika kama ya kuangamiza. Wanaangamia, wanaangamia, nafanyika tanzi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Farao, ukisoma Kutoka 11 mstari nimeusahau, utatafuta. Bible ikasema ya kwamba watumishi wa Farao wakamwambia Musa ya kwamba ni heri tuwaachilie hao watu waende zao, ni kwa maana wamefanyika tanzi kwetu, wamefanyika tanzi kwetu, hawatupi amani. Leo tunaona hizi, kesho tunaona damu, kesho machura. Wamefanyika tanzi kwetu, ni afadhali tuwaachilie, ni afadhali tuwaachilie. Leo hii waliokukalia penye wako wanafanya kikao, penye wako wamefanya assembly, wanasema wacha tumuachilie, ni kwa maana huyu anatumaliza, ni kwa maana huyu amekuwa tanzi, huyu amekuwa moto, huyu wako wanatuchoma. Ni afadhali tumuachilie, na wako wanakuachilia. Ah, wako wanakuachilia, nasema wako wanakuachilia. Ah, wako wanakuachilia, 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 wako wanakuachilia, wako wanakuachilia. Hautakaa mahali pale, wako wanakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu aachilie. Hauwezi fanya tu maibada kila mwaka, kila mwezi, kila Jumapili na bado maisha yako ni yale yale, hakuna mabadiliko. Kila siku ni vilio, kila siku ni uchungu. Lazima tutangaze kwa anga ya kwamba wewe anga, ya kwamba wewe mchawi, ya kwamba wewe uliyenikalia leo unaniachilia. Ah, wanakuwa.
Nasema wanakuachilia. You are too big for those bottles. Wewe ni mkubwa, wewe ni mnene kuliko hayo machupa. Wewe ni mkubwa sana, wewe ni mnene kuliko hayo makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mnene. Wewe ni mnene. Nasema wewe ni mnene. Pokea neema ya kunona. Pokea neema ya kupanuka. Upasue hayo machupa. Upasue hayo machupa. Upasue hayo machupa. Pokea neema ya kupanuka. Pokea neema ya kupanuka. Upasue hayo manyungu. Upasue hayo manyungu. Ni kwa sababu you are too big for those graves. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. You are too big. You are too big. Na kama bado hauko big, naomba ya kwamba neema hiyo iweze kukuangukia toka kwenye madhabahu haya, iweze kukuangukia toka kwenye mlima huu, iweze kukuangukia. Ufanyike tisho kwao, ufanyike tanzi kwao, ufanyike kamba ya kuangamiza, ufanyike kamba ya kuangamiza, ufanyike chukizo kwao, ufanyike tanzi kwao, ufanyike tanzi kwao, ufanyike kamba ya kuangamiza. Akiguza mtoto anaona ni moto, akiguza mume anaona ah. Akiingia kwa kazi anasema hapa siwezi, anasema hapa siwezi. Hata anaingia shambani anasema ah. Kumbe amezungukwa na moto pande zote, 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 kumbe amezungukwa na moto na siwezi nikamfikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kisoma 29:30 hapo, Biblia ikasema ya kwamba Yesu hali anaugua, kasema ya kwamba kwa sababu alikuwa washamuonyesha ndio huyu huko, akawa anaugua. Alipoona Mariamu akilia na wale watu walioko pamoja naye wakilia, wamehuzunika ni kwa ajili ya huyo mpendwa. Walipokuwa wanaomboleza, akasema ya kwamba liondoeni hilo jiwe, liondoeni hilo jiwe. Yesu akasema liondoeni hilo jiwe. Martha akamwambia, Bwana, ndugu yangu ananuka, ni kwa maana amekuwa mfu kwa siku 4. Kuna watu wanaona hawawezi wakamsongea tena, lakini leo ni mwanzo mpya. Nasema leo ni mwanzo mpya. Nasema leo ni mwanzo mpya. Nasema leo ni mwanzo mpya. Baada ya ibada hii unaenda kuanza upya, ndoa yako inaanza upya katika utukufu na nguvu. Hata kama walikutenga kwa sababu ulikuwa unanuka, kweli alikuwa ananuka. Kukaa mfu siku 4 alikuwa ananuka. Kuna wakati mmoja alikuwa naogopa kuingia mochari sana, lakini kumbe kama kuna kitu naogopa sana, Mungu atasababisha tu mpaka ujipate mahali pale. Ikapatikana mamangu amekufa, mamangu mzazi ameaga. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wote na dada zangu, kuanzia kwa mkubwa mpaka kwa mdogo, kila mtu ameogopa, kila mtu like ameogopa. Bwana asifiwe. Sema kuingia mochari, Bwana asifiwe. Ikabidi nijiambie sasa mimi kimenipata. Nikaingia mahali pale, nikagongana na vitu kama vitu, nikagongana na watu kama nini, nikagongana na nini kama vituko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamefanya hivi, Ngozi imechupuka. Mwingine ukimwangalia hivi unakimbia, amefura, ako juu na ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Lazaro alikuwa ananuka kwa siku 4, alikuwa ananuka, hungemsogea hata kama wewe ni ndugu yake, dada yake, ungeogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli alikuwa ananuka, alikuwa katika hali ya kuogopesha, lakini kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja ambaye maandiko yanasema katika Methali 18 mstari wa 24 ikasema ya kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa sababu ya uangamivu wake, lakini kunaye mtu mmoja ambaye ukiandamana pamoja naye huyo ashinda hata ndugu, na huyo ndiye huyu Yesu ambaye alikuja akasema ya kwamba mmemuweka wapi rafiki yangu? Hata kama mmesimama kando, hata kama mmejitenga, ni kwa sababu ako ananuka. Mimi nitaenda mahali penye ako, mimi nitamtoa mahali pale, mimi nitamkumbatia. Tunaye rafiki kwenye uso wa nchi ambaye wanadamu watakapokuacha wote, yeye atasimama na wewe, yeye atasimama na wewe, yeye atasimama na wewe. Na huyu rafiki ni Bwana Yesu, na huyu rafiki ni Bwana Yesu. Mume wako anaweza akakuacha, mke wako anaweza akakuacha, watoto wako wanaweza wakakuacha, mama aweza kumwacha mtoto, lakini huyu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakuacha. Wakati Martha anasema ya kwamba Bwana Yesu huyo ako ananuka, akasisitiza na kusema ya kwamba liondoeni jiwe, na akamwambia Lazaro, hebu inuka. Nimekuja nitangaze kwa anga la moto ya kwamba baada ya ibada hii kuna nguvu ya kuinuka iko inaangukia moto, kuna nguvu ya kuinuka tena, kuna nguvu ya kuinuka tena, kuna nguvu ya kuinuka tena, kuna nguvu ya kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kutangaza kwa anga la moto ya kwamba leo kuna Mungu anaachilia nguvu. Bwana Yesu ako anaachilia nguvu za kukuinua tena, za kukutoa mavumbini tena, za kukutoa mavumbini tena. Na Bwana akutoa kwa mavumbi hayo, na Bwana akutoa katika hayo mavumbi, na Bwana akutoa katika hayo mavumbi, na Baba akutoa katika hayo mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Martha, jamani Martha, sikukuambia ukiamini utaona utukufu wako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto mahali hapa. Tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukikimbia kwa magoti, tumekimbia milimani, tukachoka, tukasema ni kama Mungu huyu hafanyi. Tukakimbia kwa wasanii wengine wetu, tukakimbia sijui wapi wengine wetu, lakini bado hatujapata majibu, sababu kumbe ni ndogo. Bwana Yesu anauliza ya kwamba je, ukiamini hautauona uzuri? Kwa hivyo inua tu kiwango chako cha imani ili kwamba ugongane na miujiza ya Bwana. Simama kwa miguu yako.